Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kusimama kwa kipindi sasa imerejea na kuna michezo ambayo ilipangwa kuchezwa na tayari kuna mchezo mmoja ambao umeshachezwa, na hii ikiwa ni Roudi Ya 19 katika timu 16 ambazo zinashiriki katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Michezo ambayo ilikuwa imepangwa siku ya jana ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2022. Mchezo wa kwanza ulikuwa unachezwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo wa pili ni mchezo wa Mbeya City dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unachezwa leo tarehe 2 ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2022. Mchezo wa tatu ni mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo wa nne ni wa KMC dhidi ya Namungo Football Club. Mchezo huu wa Mtibwa Sugar na Kagera Sugar na KMC na Namungo utachezwa tarehe 3 ya mwezi huu wa 4 mwaka wa 2022. Sasa kama mchezo wa jana wa Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting ulikupita, basi wacha nikupe matokeo yake. Mchezo huo ulimalizika kwa Polisi Tanzania na Ruvu Shooting kutoka kwa sare ya bao 1-1. Goli la Polisi Tanzania lilifungwa na Tarik Seif dakika ya 6 tu ya kipindi cha kwanza, na Ruvu Shooting waliweza kurudisha goli hilo kipindi cha pili kutoka kwa Samson Joseph dakika ya 82 ya kipindi cha pili, na matokeo yake yakaweza kupatikana kwa goli 1-1, yani waligawana alama 1 na goli 1 katika mchezo wa jana, na ukiwa ni mchezo wa 19 katika hizi timu mbili. Lakini pia kama ulishasahau au kupitwa, mimi lazima nikukumbushe kama ilivyo kawaida katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huu ulikuwa ni msimamo wa tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022 baada ya mchezo mmoja kuchezwa wa Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting. Basi mimi nitakusomea msimamo wa ligi kuu baada ya mchezo wa jana kuchezeka. Nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza bado inashikiliwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 48. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 17 wakiwa na alama 37. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 28. Nafasi ya nne inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 25. Nafasi ya tano ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 25. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 24. Nafasi ya saba ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 23. Nafasi ya nane ni KMC Football Club, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 22. Nafasi ya tisa ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 10 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 11 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 13 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 15 ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 14. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 13. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya mzunguko wa 19 kuanza, na huu ukiwa ni msimamo wa tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2022 baada ya raundi hiyo kuanza.